Bwana Yanga Afrika tena hao. Wameshafanya sasa hivi mambo yamekuwa mengi huko mtaani. Kila unapopita ni Selemani Mwalimu, Sele Gomez, Sele wananchi. Sele unaweza kumuita Sele nini tena?
Sele Gomez, Sele Sal.
Yani Sele kiwananchi wananchi yani.
Ah, hiyo anaitwa
Sele wananchi, Sele Gomez, Sele kijani, Sele njano, Sele GSM.
Sele kijani tano. Sele wa GSM. Wewe tunapotaka wewe babangu Yanga Afrika waje uli kweli kweli.
Yanga Afrika. Aliyeposti ile asubuhi ile kama ni Engineer Hersi, basi kameweza kupiga rakaa mbili za swala alfajiri, alafu akasema ngoja niangalie wangapi wameamka kuswali miongoni mwa watu wangu. Waliopitiwa leo wamekuja kuiona saa 4 asubuhi.
Na wengine chai hawajapata mpaka dakika hii, nasikia chai ngumu. Sio chai, sio supu, sio mtoli. Vyote havipitiki. Shabiki wa Simba huyo. Kila akiamka akijaribu mikate wapi, akijaribu chai wapi.
Ila mimi ninachojua na nilichoona, wengi wao wanasema hawajaumia.
Hao wameumia babangu.
Kweli?
Yaani ukimkuta mtu kamkumbe anakwambia hajaumia. We! Mchezaji atoke Simba aende Yanga.
Wanasema mchezaji gani yule?
Ah, tena nimemsikia kiongozi wao. Mpelekeni taarifa zangu. Mwambieni amefeli pakubwa mno kuruhusu bull striker kwenda Yanga Afrika. Inawezekana kwao alikosa huduma. Pamoja na kukosa kwake huduma alifunga mabao mengi kuliko mchezaji. Mtajie striker wa Simba wewe, msimu uliomalizika alifunga mabao mengi kuliko Selemani. Mtajie striker juzi wametoka kutamba kwenye Simba Day. Wanadai kwamba wamepata kombe kupitia mguu wa Selemani Gomez mbele ya Yanga Afrika. Leo hii kiongozi anatoka hadharani, huyu kiongozi kamkumbe nini huyu? Eti mchezaji gani? Inauma eh? Hiyo inauma. Yaani ukimwona kiongozi anaongea hivyo, ujue inamsorokota kwenye moyo. Kaongea kwa kupaniki. Kiongozi hawezi kutoa matamshi namna ile. Mchezaji gani? Mchezaji gani akataka kugawa matokeo alivyokuwa anarukaruka? Si umetafuta umaarufu wa kujifanyia kiongozi bora? Wewe ulijifanya kiongozi bora. Unatamba mbele ya wanasimba kwamba wewe umerudi kama mwenyekiti wa bodi. Unatamba kwa jeuri ya Selemani Mwalimu Gomez. Saizi una mchezaji gani? Mchezaji gani? Subiri sasa ukutane naye. Ya Mungu mengi kasafiri na Ally Kamwe. Ally Kamwe mjaze huyo. Ally Kamwe ukikaa naye kwenye ndege mjaze, mwambie umesikia alichokwambia. Muonyeshe hiyo video ya huyo mwenyekiti wake wa bodi wa zamani. Mwambie umesikia alipokuambia mchezaji gani?
Kapiga jezi ya Yanga pale.
Oya kapendeza babangu, afu kumbe ngule zile nguo kamkumbe azipendezeshi watu. Sele anaonekana smart boy. Angalia alivyovaa, alivyopendeza ile form 6 nini, vitu vimekaa. Afu Sele kesho yumo. Kama Ruseno alikuwa anafanya naye mazoezi anajua. Yaani wewe si ulikuwa unafanya naye mazoezi, mwenzio anajua kwamba ulikuwa unafanya naye mazoezi. La sana. Yaani unalala Simba unaamka Yanga.
Wananchi nyie.
Bosi, timu yetu ya Yanga Princess haifanyi vizuri. Naomba katika wiki hii wakilala wakiamka tu wakutane na Simba yao imekuwa Yanga Princess ili iende kachukue kombe. Kwa sababu je, Simba Queen kama wanachukua chukua sana hivi vikombe. Ikiwezekana unanunua Simba Queens, unainunua na Simba yenyewe.
Mnataka mwende na upande wa kule tena?
Nunue Simba Queens yote ihamishie Yanga Princess. Wakiamka asubuhi tu wanashangaa mgosi kapendeza na wengineo. Sijui
Hamtaki kuacha watu na amani mbona?
baba yangu hamna,
Mnataka mwame mpaka Yanga mimi ni Simba Queen tena?
sio Simba Queen tu. Kuna siku hata uongozi wao, mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti wa bodi, sijui msaidizi, sijui CEO nani nani. Kuna siku tu watajikuta wote wamenunuliwa wako Yanga Afrika, alafu kazi yao ni kuosha vyoo, kupiga deki, kila mtu tampa kitengo ndani ya jengo la Yanga. Bisha na hilo. Yani tena nyinyi mashabiki wa Simba kuweni makini, mkitubishia tu. Yaani kuna siku mkibisha tu, hatutasubiri swala alfajiri, tunaisubiri Lailatul Qadri.
Siku sana.
Yalau yalau ya Ramadhani, ya dau ya dau ya Ramadhani. Muda huo wakati watu wanafanya mambo ya takbira, yaani yule unasubiri kwamba watu wataswali swala alfajiri, watu wanaondoka na Lailatul Qadri, watu watambulisha mali na anatokea kwenu. Hiyo nakwambia sisi sasa hivi hatutaki mchezo baba yangu. Ukibisha tu tunapita na wewe kama kipanga. Baba, kesho kuna mwingine.
Unalijua hilo? Wewe unazo?
Wanataka kuangusha mwingine?
Ah, Jadu una. Kumbe Jadu sio mpepuzi wa mambo. Hupengui pengui.
Mimi ninachojua wao comeback ipo.
Ah, kuna kichaka eh? Natoa mashtaka sasa.
Lazima comeback ije.
Nimesikia kichaka chenu mnachangishana 10,000 10,000.
Simba Sponga hao. X Factor.
Nimesikia mna mchango wa kuchangishana 10,000 10,000, 20,000 kwenye jezi 100,000 mpate X Factor kutoka Azam FC.
Ah, umesikia eh?
Boss Ghalib Said Mohamed GSM, tajiri na kushtakia watu wako, hatutaki udhalili.
Unashtaki.
Watu wako tunataka jambo zito. Naomba hichi kichaka mheshimiwa ukakifie kefyu, yaani usisubiri wapumue muda huu huu ambapo wanalaumiana, hewa zinatokea kwenye masikio baada ya tundu ya pua. Maana sasa hivi Simba anaemea huku, huku hazitoki vizuri hewa, wanatolea huku. Sasa wakati hewa zinatoka huku, tia pamba. Baba yangu GSM, naomba utie pamba. Yaani yule mtoto ndo kichaka chao. Pita naye. Shua! Yaani nataka nisikie tu kipita shua! Kimya. Nataka jiji liwe linazizima tu. Kila mtu kimuuliza bingwa nani, kila mtu anatamka mwenyewe tu. Wasimba ukimuuliza bingwa nani anasema Yanga bingwa, wa Yanga ndio ukimuuliza anakuambia Yanga bingwa. Kudadadeki. Ndio timu tunaitaka sisi, heshima mjini.
Hiyo nadhani itakuwaje hiyo? Hiyo nadhani itakuwaje?
Itakuwa inavyokuwa.
Kama hii ya Sele Mwalimu imekuwa hivi.
Itakuwa inavyokuwa. Yaani sasa hivi watakuwa wajue mbaya nani na mkweli nani. Ndio muda wa wanachama wa Simba kusimama na Mangungu umefika. Muda wa watu wa Simba kusimama na Murtaza umefika. Mimi nakwambia taarifa nilizo nazo kwenye timu yao, mchezaji yoyote akitaka kusajiliwa na Muhindi, kuna wajumbe lazima atie saini kwamba hilo deni. Hilo ni deni. Sisi kwa GSM hatuna deni ujue. GSM anafanya kwa sababu Yanga yake. Anamdai nani akati anaihudumia Yanga yeye mwenyewe, Yanga Afrika. Tajiri mpaka anawaambia hivyo ujue kwamba sainini hapa hili deni. Hilo ujue mpango wake mpango mgumu. Mimi nakushtua Jadu. Nikushtue. Wana Simba, chunguzeni hichi ninachowaambia. Simba Sports sasa hivi yule tajiri anamleta mwanae anaitwa Abasi. Kama mnamfuatilia, anamtia kwenye timu taratibu. Yaani mumuone yule mtoto kwamba Simba sana. Ili baadaye anapolifishwa timu mseme kwamba huyu mwana Simba mwenzao alikuwa naye muda mrefu, kajichanganya mara kaenda kuchangia damu. Tangu lini yule mtoto akachangia damu? Kachangia damu kwenye Simba Day kuelekea siku kilele, kachangia. Haya, katoka hapo, maana nasikia siku ya Simba Day naye kacheza. Kamaliza hapo kazunguka uwanja. Nendeni mkakagueni akaunti yake. Sasa hivi alifanya Simba sana. Timu inataka kulisishwa, inatoka kwa baba inaenda kwa mtoto. Sasa kama nimewastua, muda sahihi wa kucheza na Mangungu vizuri. Muungeni mkono Murtaza Ali Mangungu. Japo si Yanga tunaye Mangungu wetu, ni mjumbe wa kamati tendaji ambaye aligombea amekosa nafasi. Mangungu wetu sisi ni bora kuliko Mangungu hao. Unasemaje?
Kesho wenyewe wamekwambia sasa hivi tumesubiri. Ameona Ahmed Ally kaandika. Nimeona hizo taharuki zimekuwa nyingi.
Muongo huyo baba, huyo baba muongo huyo. Huyo ndo alimtambulisha.
Kwa sasa hivi wana Simba wote focus hiyo mchezo wa kesho dabi. Kwa hiyo mnaweza mkashangilia, alafu kesho ikatiwa kimoja tu.
Nakwambia Jadu, hakuna baba muongo duniani. Atachomwa vibaya huyu. Wewe Ahmed Ally, moto wako huu Ahmed Ally unakuhusu. Ahmed Ally huu unakuhusu. Wewe baba muongo, wanakuangalieni kwenye TV, walisema mengi, fitina zilizidi, akajiongelesha. Utachomwa vibaya wewe Ahmed Ally, utachomwa Wana Simba, huyu mtu anawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kuwa makini.
Wao wana focus na mechi ya kesho.
Kwenye maneno 10 ya Ahmed Ally chukua, nakwambia kwenye maneno 10 ya Ahmed Ally chukua moja au acha yote.
Mechi ya kesho ndio wana focus nayo. Wewe uamini kama kesho mnaweza mambo yanaweza kuwa mengi.
Kesho wana Simba mtakaokuja uwanjani, vitu vitano zingatieni. Beba dawa ya presha, beba dawa ya kisukari, beba dawa ya kuzimia, beba dawa. Yaani wewe ingia uwanjani, kwenye matokeo unayo yabeba, kubaliana na mimi kwamba mwana Simba yote unaenda uwanjani, Naenda na kifurushi cha kufungwa mabao 5. Ikitokea yamepungua 5, unasema asante Mungu, au unaweza ukasema tu asante Yesu, ukamshukuru na mtume wake, safi kabisa. Lakini ukaja uwanjani, maanake pale tunachanganyika, ile ni Zanzibar. Ukaja uwanjani na kiede mswede chako, chuma ya kwanza inaingia, chuma ya pili inaingia, pembeni kuna mtu wa Yanga, utarusha ngumi, utapigwa. Mwana Simba unayekuja uwanjani kesho na kuomba njoo na matokeo yako kichwani, unafungwa mabao kuanzia 5 kwenda nginda nginda. Yaani kuna namna Manqoba Mngqithi, Manqoba Mngqithi nataka nge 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 ngete nge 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 ngete nge ngete nge Manqoba Mngqithi, nataka mengi. Walio karibu na wewe Manqoba Mngqithi wakwambie nataka mengi, usione huruma baba. Washatufunga bao 6 na muda sahihi wa kurudisha bao 6 ndo hapa. Mtoto Mo Dewji yupo, wakati Azim Dewji anafanya mambo hayo, mwanae kisasi kimkute. Wakati huo sijui magoli anatamba tamba, kisasi kimkute. Na kuomba Manqoba Mngqithi no huruma, piga.
Mwambie sasa hapo kwa Kiingereza hapo, mwambie akuelewe.
Kiingereza juu yule anaongea nge.
Hamna, anajua si South Africa.
Kabisa nakwambia Kiingereza.
Anajua baba mkwe, niamini mimi.
Jadu niamini mimi.
Okay, na mimi niamini mimi.
Mimi si nimekutana. Unajua
Hebu mwambie hapa Manqoba Mngqithi akuelewe kwa Kiingereza.
Manqoba Mngqithi. We need a 5 goal plus Young Africans fans. I want to celebrate. Manqoba Mngqithi. I want to celebrate Mngqithi. 5 plus goal. I want to celebrate because of Young Africans, the big team of African magic wonderful.
Because of what?
Kiingereza kimenyoka iko.
No.
Daraja la ngapi?
Bado.
Niache mimi.
Si kuna hizo goli 6 umesema unataka lipe kisasi.
Wewe nimemwona nani?
Mwambie kabisa kwamba kuna goli 6 maana yake alipe. Umeniambia kwa Kiswahili hapa.
Ikangalombo alisema huko ni mbali. Huko sifiki, ila Manqoba Mngqithi hakikisha zinafika 7. Kisasi na jumlisha. Yaani boka mwaga maji, usione huruma. Na mchezaji atakaye huruma, atakayekuwa na huruma na Simba kesho ndo siku yake ya mwisho kuwa ndani ya Yanga. Hiyo naongea kabisa. Magoli ikipatikana nafasi weka. Mwanangu Uchebe Sheikh Tule weka Ibrahima.
Ibrahima.
Mwanangu sijui Shalulile ukipata nafasi weka triki. Mwanangu sijui Selemani Mwalimu Gomez, wewe unaga baya. Likitokea tuta lako Selemani Gomez, likitokea tu wananiita Godi Shalulile Yanga Gomez Mwalimu.
Siku hizo wanakuita? Unaondoka kama mwalimu. Staili yake unajua ile?
Naondoka.
Staili yake anapiga ile.
Selemani Mwalimu kwanza ile anapiga hivi ile. Oya mtu makini hapa. Selemani Mwalimu Gomez.
Wanakuita?
Wananiita Godi Yanga Shalulile Selemani Mwalimu Gomez.